Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
We all know kwamba wachezaji wetu kwa sasa hivi watakuwa wako nervous sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea Jumapili ni kitu kikubwa mno. So before I go on, congratulations my kaka, umefanya kitu kizuri, umekuwa ni mwenyekiti wa hii kamati ya uhamasishaji wa ushindi and what not. But one thing I know, katika kila mashindano lazima mtu uwe uko nervous, unakuwa una feel kama kuna butterflies in your stomach doing things ambazo you just can't express. Kwa sababu I'm so sorry.
Kiswahili, Kiswahili. Hapa utaleta tabu kidogo.
Okay. Nisameheni jamani, mi ngeli kwa wingi, Kiswahili kidogo, nisameheni. What we need to do ni kuwapa moyo sana kwa sababu right now watakuwa wako kwenye mazingira magumu na wote wanataka ushindi, sisi wote tunataka ushindi. We all know kwamba wachezaji wetu kwa sasa hivi watakuwa wako nervous sana kwa sababu kitu ambacho kinaenda kutokea Jumapili ni kitu kikubwa mno. So before I go on, congratulations my kaka, umefanya kitu kizuri, umekuwa ni mwenyekiti wa hii kamati ya uhamasishaji wa ushindi and what not. But one thing I know, katika kila mashindano lazima mtu uwe uko nervous, unakuwa una feel kama kuna butterflies in your stomach doing things ambazo you just can't express. Kwa sababu I'm so sorry.
Kiswahili, Kiswahili. Hapa utaleta tabu kidogo.
Okay. Nisameheni jamani, mi ngeli kwa wingi, Kiswahili kidogo, nisameheni. What we need to do ni kuwapa moyo sana kwa sababu right now watakuwa wako kwenye mazingira magumu na wote wanataka ushindi, sisi wote tunataka ushindi.
Mwambia kitu kimoja wa Tanzania. Cha kwanza, sisi ndio tuliowasaidia kuwaokoa katika vita vya Idi Amin. Tukashinda na tukapitiliza. Sisi vile vile ndio tumewasaidia tena kuleta amani Uganda. Lakini sisi vile vile kama watu wa kweli kabisa wa Tanzania, sisi ndio tulienda kuwaolea kwao. Umeshanielewa? Tukamchukua Zari tukamleta hapa, akaolewa hapa na baadaye tukamwacha akarudi tena Uganda. Lakini tena kesho kutwa Jumapili sisi vile vile tena tunaenda kuwafunga 2-0, alafu tena wanarudi wapi? Kwao. Hii ndio Taifa Star. Mwambia kitu kimoja wa Tanzania. Cha kwanza, sisi ndio tuliowasaidia kuwaokoa katika vita vya Idi Amin. Tukashinda na tukapitiliza. Sisi vile vile ndio tumewasaidia tena kuleta amani Uganda. Lakini sisi vile vile kama watu wa kweli kabisa wa Tanzania, sisi ndio tulienda kuwaolea kwao. Umeshanielewa? Tukamchukua Zari tukamleta hapa, akaolewa hapa na baadaye tukamwacha akarudi tena Uganda. Lakini tena kesho kutwa Jumapili sisi vile vile tena tunaenda kuwafunga 2-0, alafu tena wanarudi wapi? Kwao. Hii ndio Taifa Star.
Thank you, Haji. And good morning now. I think, yeah, good afternoon now. My name is Shishi Baby, and I'm born in Tanzania. So if I'm born in Tanzania, I'm supposed to support my team.
Yes. Yeah.
Manara, look at me. Wakati na nimesikia hizi purukushani zikiendelea, nikasema kwa nini nisije na mimi nikaonekana ambaye ni motivator mkubwa kwenye nchi yangu, na tukiangalia Jumapili tunaenda kucheza mechi kubwa, mi nahisi tutakuwa na ushindi wa hali ya juu, and I'm supposed to be a influencer on this. Thank you, Haji. And good morning now. I think, yeah, good afternoon now. My name is Shishi Baby, and I'm born in Tanzania. So if I'm born in Tanzania, I'm supposed to support my team.
Yes. Yeah.
Manara, look at me. Wakati na nimesikia hizi purukushani zikiendelea, nikasema kwa nini nisije na mimi nikaonekana ambaye ni motivator mkubwa kwenye nchi yangu, na tukiangalia Jumapili tunaenda kucheza Mechi kubwa, mi nahisi tutakuwa na ushindi wa hali ya juu and I'm supposed to be a influencer on this.
Moja ya kitu ambacho nachotamani, kama tukishinda Taifa Stars ikaingia AFCON, cha kwanza tutafunga baadhi ya mitaa na kufanya party ambayo haijawahi kutokea. Lakini cha pili nawahakikishia tutakuwa na nusu bei ya vinywaji vyote kwa masaa 6 ya siku ya Jumapili. Sasa huwa sijawahi kupanga jambo nikashindwa.
Hiyo umemfurahisha Edo kweli hiyo.
Kwa hiyo mimi ninawahakikishia kwamba tutakuwa na mitaa yetu maalum kwa ajili ya kuserebuka kikamilifu. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba makampuni yote ya vinywaji ambayo tayari imeshaanza kufanya nao mawasiliano, wanasema sisi mzee, tukishinda kuanzia ile mechi inaisha, tuhesabie masaa 6, bei zetu zitakuwa nusu. Sasa kama umezoea kupiga 2000 itapatikana kwa shilingi 1000. Moja ya kitu ambacho nachotamani, kama tukishinda Taifa Stars ikaingia AFCON, cha kwanza tutafunga baadhi ya mitaa na kufanya party ambayo haijawahi kutokea. Lakini cha pili nawahakikishia tutakuwa na nusu bei ya vinywaji vyote kwa masaa 6 ya siku ya Jumapili. Sasa huwa sijawahi kupanga jambo nikashindwa.
Hiyo umemfurahisha Edo kweli hiyo.
Kwa hiyo mimi ninawahakikishia kwamba tutakuwa na mitaa yetu maalum kwa ajili ya kuserebuka kikamilifu. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba makampuni yote ya vinywaji ambayo tayari imeshaanza kufanya nao mawasiliano, wanasema sisi mzee, tukishinda kuanzia ile mechi inaisha, tuhesabie masaa 6, bei zetu zitakuwa nusu. Sasa kama umezoea kupiga 2000 itapatikana kwa shilingi 1000.
No, not really. Banta ziko. Unajua banta ndo zina run mpira. Maongezi mengi ya mpira 80% yako matani. Na mimi kusema kweli na huwa sielewi watu ambao wanakasirika kwa ajili ya banta za mpira. Ndio sehemu, yani ndio shughuli yake. Ukiondoa banta, kwa mfano ukiondoa utani wote wa mpira, masiara yote, mpira unakuwa huna starehe tena. Kwa sababu kuangalia mpira ni kitu kimoja, lakini kupata ile nafasi ya kujitapa kwa ajili ya mpira kwamba timu yako imefanya vizuri na nini, ndio sehemu hasa ya yetu kama washabiki ya mpira. Kwa hiyo siamini kama tutafika mahali utani wa Simba na Yanga utaharibu. As a matter of fact, nafikiri kama nimeona vizuri Yanga wana wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kuliko Simba, lakini unatuona tuko vimbele mbele bado, yani sauti zinataka kutukauka kuhakikisha watu wanaja uwanjani, watu wanaishangilia timu na timu ya taifa ishinde. Kwangu mimi hata ungetoa wachezaji wote wa Simba ukaweka Yanga tupu ndio inawakilisha Tanzania, mimi nitashangilia kwa nguvu zote kama hivi. Kwa hiyo tusifike mahali tukaanza kuingiza, maana inakuwa utoto. Utani utani. No, not really. Banta ziko. Unajua banta ndo zina run mpira. Maongezi mengi ya mpira 80% yako matani. Na mimi kusema kweli na huwa sielewi watu ambao wanakasirika kwa ajili ya banta za mpira. Ndio sehemu, yani ndio shughuli yake. Ukiondoa banta, kwa mfano ukiondoa utani wote wa mpira, masiara yote, mpira unakuwa huna starehe tena. Kwa sababu kuangalia mpira ni kitu kimoja, lakini kupata ile nafasi ya kujitapa kwa ajili ya mpira kwamba timu yako imefanya vizuri na nini, ndio sehemu hasa ya yetu kama washabiki ya mpira. Kwa hiyo siamini kama tutafika mahali utani wa Simba na Yanga utaharibu. As a matter of fact, nafikiri kama nimeona vizuri Yanga wana wachezaji wengi kwenye timu ya taifa kuliko Simba, lakini unatuona tuko vimbele mbele bado, yani sauti zinataka kutukauka kuhakikisha watu wanaja uwanjani, watu wanaishangilia timu na timu ya taifa ishinde. Kwangu mimi hata ungetoa wachezaji wote wa Simba ukaweka Yanga tupu ndio inawakilisha Tanzania, mimi nitashangilia kwa nguvu zote kama hivi. Kwa hiyo tusifike mahali tukaanza kuingiza, maana inakuwa utoto. Utani utani.
Na mengi ya kusema, lakini nichuje katika yale mengi. Cha kwanza ni ushindi. Tanzania hatujawahi kuanguka na hatuwezi kuanguka. Na ni kwa nini tuanguke wakati sisi vijana tuko na taifa ndo hili na hili ndo taifa letu? Ukijiita Mtanzania haitoshi. Kuwa na cheti cha kuzaliwa Tanzania haitoshi. Kuzaliwa hapa ama kusoma hapa haitoshi. Bali kusapoti vitu ambavyo vinahusu nchi yako ndio wewe utakuwa Mtanzania halisi. Kwa hiyo nawasihi vijana, hasa kina dada, sensa inasema sisi tuko wengi sana. Hawa wanaume hawezi kutushinda uwanjani. Tukafunike uwanja Jumapili, lakini nje hapo naamini AFCON 2019 sasa ni zamu yetu. Tanzania itashinda na tutapata heshima ambayo tunastahili. Tupeperushe bendera ya Tanzania kishujaa, tujaze uwanja kila inapocheza mechi zetu za kitaifa.
For about 20 years past hatujawahi kupata nafasi ya kuwa pakubwa kama ambavyo tupo this time.
What's your take hapa?
Naweza nikasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na mengi ya kusema, lakini nichuje katika yale mengi. Cha kwanza ni ushindi. Tanzania hatujawahi kuanguka na hatuwezi kuanguka. Na ni kwa nini tuanguke wakati sisi vijana tuko na taifa ndo hili na hili ndo taifa letu? Ukijiita Mtanzania haitoshi. Kuwa na cheti cha kuzaliwa Tanzania haitoshi. Kuzaliwa hapa ama kusoma hapa haitoshi. Bali kusapoti vitu ambavyo vinahusu nchi yako ndio wewe utakuwa Mtanzania halisi. Kwa hiyo nawasihi vijana, hasa kina dada, sensa inasema sisi tuko wengi sana. Hawa wanaume hawezi kutushinda uwanjani. Tukafunike uwanja Jumapili, lakini nje hapo naamini AFCON 2019 sasa ni zamu yetu. Tanzania itashinda na tutapata heshima ambayo tunastahili. Tupeperushe bendera ya Tanzania kishujaa, tujaze uwanja kila inapocheza mechi zetu za kitaifa.
For about 20 years past hatujawahi kupata nafasi ya kuwa pakubwa kama ambavyo tupo this time. What's your take hapa?
Naweza nikasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sina imani kabisa kama Uganda wana nini? Wana vocal au consection yao ndogo sana. Kwa hiyo naamini kabisa ndugu zangu, consection ya Uganda, purity yao, information wanayokuja kuicheza, it is not material kwa Tanzania. Tunakwenda tukiwa na kitu kimoja wa Tanzania wote, ushindi tu. Hicho ndo tuwe nacho kwenye akili. Nitawashangaa Watanzania ambao wapo kwenye Instagram, Facebook, Twitter wanaongelea mambo ya kisiasa na kukebei watu bila kuongelea uzalendo kwanza wa Jumapili kushinda. Sina imani kabisa kama Uganda wana nini? Wana vocal au consection yao ndogo sana. Kwa hiyo naamini kabisa ndugu zangu, consection ya Uganda, purity yao, information wanayokuja kuicheza, it is not material kwa Tanzania. Tunakwenda tukiwa na kitu kimoja wa Tanzania wote, ushindi tu. Hicho ndo tuwe nacho kwenye akili. Nitawashangaa Watanzania ambao wapo kwenye Instagram, Facebook, Twitter wanaongelea mambo ya kisiasa na kukebei watu bila kuongelea uzalendo kwanza wa Jumapili kushinda.
Pig. Cousin. Ila inapoji kutokea tena hii. Madam Wema sema cousin. Nice to meet me. Salama kisa jambo shere. Mzee wa itifaki, kiongozi wa itifaki. Sheta. Alasia. Lemutuzi lemubebezi. Kazi limuona mwenyewe jibiza Wema nyuma kule, sio kinyonge. Sio kinyonge kabisa kazi. Pig. Cousin. Ila inapoji kutokea tena hii. Madam Wema sema cousin. Nice to meet me. Salama kisa jambo shere. Mzee wa itifaki, kiongozi wa itifaki. Sheta. Alasia. Lemutuzi lemubebezi. Kazi limuona mwenyewe jibiza Wema nyuma kule, sio kinyonge. Sio kinyonge kabisa kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.